Thank you very much.
Washikadau wa sekta ya elimu wanaitaka serikali kuongeza juhudi za kuhakikisha kuwa miundombinu umewekwa na walimu wa sekondari msingi wameajiriwa ili wanafunzi watakaojiunga na gredi ya 9 Januari mwakani wasitatizike. Baadhi ya wazazi na walimu katika kaunti tofauti wanahofia kuwa hali si shwari, kwani kufikia sasa bado hawajapata orodha ya mahitaji ya mtaala wa gredi ya 9.
Wanafunzi wa kwanza wa gredi ya 9 wakitarajiwa kurejelea masomo Januari. Serikali imesisitiza kuwa inaweka matayarisho kabambe ili wanafunzi hao wasitatizike. Serikali ikisisitiza kuwa madarasa yanajengwa, vitabu vinasambazwa na walimu zaidi wanaajiriwa.
TSC is at the tail end of recruiting another 20,000 teachers on the contract or internship. They are finalizing on conversion of the 46,000 interns into permanent and pensionable. They are doing an assessment of some of our teachers who are still teaching in our primary schools so that they can support at the junior school. So I can affirm that as government, we are preparing ourselves adequately to be able to ensure that now that cycle of competence-based education is adequately concluded. The first cycle having been PP1 and PP2, second cycle being our primary to grade 6, and now our third cycle, which is grade 7, grade 8, grade 9.
Hata hivyo, wadau wa sekta ya elimu bado wana wasiwasi, wazazi wakihofia kuwa serikali inajikokota.
What we are seeing, the problem that's going to happen is just delivering the government to deliver textbooks and learning materials for grade 9 in time so that these teachers can be prepared and do their job.
A challenge that we have faced as we come to the closure of the term is about the designs and textbooks. Designs, we just received these designs last week, whereby we released our children going home without a list of textbooks. This was due to delayed release of the designs.
Serikali inasema kuwa walimu wa shule za sekondari msingi wataajiriwa kwa awamu ya kwanza mwezi Januari mwaka ujao ili kuimarisha utekelezaji wa mtaala wa CBC. Shilingi bilioni 3.5 zimetolewa kwa ujenzi wa madarasa. Madarasa zaidi yatajengwa kupitia hazina ya NGCDF. Kutoka kaunti ya Busia nikiripotia runinga ya Citizen, jina langu ni Jane Cherotich.